Sisi twasema na sisi twaongea kama Wakenya na tunajaribu kuambia Wakenya wetu ukweli, lakini Wakenya wetu hawataki kuelewa, Wakenya wetu hawataki kusikia. Tukawaambia ya kwamba nyani hata akijificha kwa choo, nyani hata akijificha juu ya mawingu, nyani ni yule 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 tu, hata akitokea chini ya choo, hata akitokea chini ya choo, nyani tunawaambia ni yule yule yule. Ndugu yetu mwingine alikuwa anaitwa Rigathi wa Minyoro, si Rigathi wa Minyoo. Amezindua, ametengeneza chama yake ili iende kung'ang'ana pamoja na mheshimiwa Kipchirchir Samoei Arap Ruto mwaka wa 2027. Tukajaribu kutoa maoni kwa Wakenya, lakini tuwaona ya kwamba Wakenya wetu hawaelewi. Kuna wale Wakenya wanaelewa na kuna wale Wakenya ambaye vichwa zao zimechanganyikana na sewage pamoja na udongo. Sasa mtu kama Cleophas Malala, imagine Cleophas Malala anakuwa running mate wa mtu huyu ule mjamaa, huyu ule mjamaa ni ule alikuwa anaimbia Wakenya kila siku mambo ya milima, kila siku mambo ya share, kila siku akiamuka asubuhi mambo ya share, akiamuka anatuambia mambo ya milima, akaimba hivyo akaonekana mtu wa ukabila. Ndio maana tukaambia Mheshimiwa Kipchirchir, unganisha wajumbe wote parliament pamoja na senate, ili huyu mjamaa aende Mathira, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu saa hii ako Mathira, saa hii ako Mathira analima waru. Tumeona ameenda kutengeneza chama chake, na hiyo chama tuwajua ya kwamba hiyo ni chama ya ukabila. Kwa maana hivi majuzi tumemsikiza akisema ya kwamba ati yule mtu ako na kura mingi ndio watakaa na yeye kwa meza. Ndio tukashangaa tukashindwa, wale watu wengine kutoka Nyanza ndogo, hiyo ni community ya Wakisii, walikuwa nasema ati Rigathi Gachagua anaenda kuwa support wapi? Hakuna mahali popote Rigathi Gachagua ataenda kuwa support, ataenda mpaka kwa debe. Kalonzo Musyoka, Stephen Kalonzo Musyoka naye pia akaanza kuimba, "Oh, mimi ni Kalonzo, oh, mimi naenda kupewa." Oh, hakuna kitu mtaona. Mimi nakwambia mtaambulia patupu. Afadhali mungeongea na mheshimiwa Kipchirchir, Mheshimiwa Bwana William Samoei Arap Ruto awatafutie kazi, msione haya. Msione haya, mjamaa anaenda kuzindua chama chake, nyinyi mnaanza kushangilia, mnaanza kusema eti ati sasa yeye atatusupport. Wapi? Wapi? Na ni siku gani? Hakuna kitu kama hiyo, na mtashangaa, mtashangaa na mtaambulia patupu. Imagine ile kitu tumegundua ya kwamba ameenda kuchagua Cleophas Malala, ule mtu mwingine ambaye haelewi mahali Kenya yetu inaenda. Mtu mwingine ni ule alikuwa anatuwekea, ule mtu mwingine alichaguliwa kazi ya agriculture, akawekea wakulima Kenya nzima mavi ya punda, mavi ya nguruwe kwa mifuko, ati ndio wanaambia Wakenya ati wamezindua chama, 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 ati wamezindua chama. Mtu mwingine ni ule amefanya kazi Kenya, akapigwa speaker for 10 years, akatoka hapa akapigwa Attorney General, kazi ikamshinda kabisa. Ati sasa huyo sasa ni maendeleo gani ataleta? Maendeleo gani ataleta? Lakini kwa vile katiba inasema kila mtu ako na uhuru wa kutengeneza chama, wacha tengeneze chama chake, lakini mwisho wake ataambulia patupu. Na sisi Wakenya, wacha niwaelezee, sisi Wakenya twaona, sisi Wakenya tuangalia, sisi Wakenya twasema, na sisi Wakenya twajua, already twajua ile ni chama ya ukabila. Angalia mama mwingine alishindwa kiti huko Laikipia, anaitwa Cate Waruguru, a former women rep wa Laikipia County, alishindwa kabisa, wananchi wakatema yeye. Yeye ndio katibu mkuu wa hiyo chama. Sasa ndio tunaambia Wakenya wenzetu, wale ni failures, wamepewa kazi na Wakenya, wameshindwa, hakuna kitu yote wanafanya. Imagine, hakuna kazi wanafanya, kazi yao ni kuingia kwa magari juu, kuanza kuimbia Wakenya. Mimi nakuambia Rigathi Gachagua, popote huko my friend, wewe Rigathi Gachagua, popote huko my friend, sisi twajua wewe ni ule mkabila. Wewe unatuambia Kenya nzima milima iko ngapi? Ulikuwa unaambia Wakenya, ndio maana ukatimuliwa, ndio maana ukatimuliwa uende Mathira ukalime waru, ukalime cabbage, ukalime hata sukuma, utuletee Nairobi hapa sisi tukule. Hiyo ndio kazi ulipewa, lakini mambo ya kutuambia eti ati na wewe Wakenya wanakusikiza, hawawezi sikiza mtu kama wewe. Mimi nakuambia wewe ni ovyo, hakuna Mkenya atakusikiza wewe, ni ovyo kabisa.
Wewe nakuambia wewe ni ovyo. Wewe Rigathi Gachagua, mimi nakuambia wewe ni ovyo. Hakuna Mkenya atakusikiza. Mkenya mgani huyo? Huyo Mkenya akili yake si hiyo, akili yake sio mzuri. Ati anaenda kusikiza Rigathi Gachagua ati amezindua chama, chama ya kufanya nini? Na ile maajabu tunaona umeanza kuleta hapa Kenya, na ile maneno mengine tumeona unaenda unahire goons unapeleka kwa mikutano yako, halafu unaanza kulia kuambia Wakenya ati serikali inakuandama. Kwani kuandame wewe ndio nini? Wewe ndio nini? Sisi hatukutambui na sisi hatukujui. Enda huko Mount Kenya ndio watu wanakujua, sisi hatukujui na hakuna siku hatutakujua. Unaenda kwa hire goons, halafu unaanza kulia kwa media ati oh, wamehire goons wamenitumia. Hakuna kitu kama hiyo. Sisi twakujua akili yako yote, sisi twakujua na tuwakuangalia kutoka 18. Kwa hivyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sisi tunakujua na sisi tunakutambua wewe, sisi tunakutambua wewe ni mtu wa ukabila, lakini usianze kwenda kuweka vitu zako uanze kuambia Wakenya ati umeandamwa na serikali. Wewe hauna chochote. Mimi nakuambia hakuna Mkenya yote anataka kusikiza hiyo maoni yako. Hiyo maoni yake mahali inasasikishwa ni huko Mount Kenya peke yake.